Ni siku ya pili ya wiki ambapo asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya akaweze kuendelea na kutuinua kiroho, kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Hivyo basi karibia katika runinga yako ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Karibu katika neno la Mungu ambalo tutalipata kitabu cha Isaia sura ya 55 mstari ule wa 8 tufike wa 13. Mtazamaji wangu, tuombe Mungu atuongoze katika neno lake. Baba Mungu, Mungu muumba wetu, Mungu muhifadhi wetu, tunakutukuza wakati mwema ambao Mungu umetupatia ili Mungu tukaweze kulisikia neno lako. Tunakuinua kwa maana unastahili. Wewe ni baba yetu na tunakuomba utusamee dhambi kwa maana sisi ni wakosaji mbele zako, na dhambi ututenganisha na wewe Mungu wetu. Tukikushukuru ni kwa ajili ya nafasi nyingine ili tuweze kusikia kutoka kwako. Tunaomba baraka zako kupitia neno lako ziambatane nasi. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Isaia 55 mstari wa 8 hadi ule wa 13, Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunywesha ardhi na kuisalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya mibingili mwandesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Mtazamaji wangu, ningependa tujiulize swali moja tu. Je, unayajua mawazo ya Mungu kwako? Je, unayajua mawazo ya Mungu kwako? Tunaona ya kwamba sisi ambao tumeokoka na wale ambao hatujaokoka, sisi sote tumeumbwa na Mungu, na Mungu ambaye ametuumba hatuwezi tukamjua vizuri sana, maana hatujapatana ana kwa ana na yeye, na hivyo hatuwezi elezea makuu yake. Lakini kupitia vile tunaona tukiwa huku ulimwenguni, kwa kuona, kwa kutazama, kwa kulisoma neno lake na kuyasikia makubwa ya Mungu ambayo ameyatenda katikati yetu, tunajua ya kwamba kuna Mungu. Na tunaona ya kwamba Mungu ambaye tunajua yuko ni Mungu ambaye anajua kila kitu kama vile tulivyosoma hapa. Na pia sisi hatuwezi tukajua kila kitu. Tunaona pia huyu Mungu ambaye tunaongea juu yake ni Mungu ambaye anatawala kila mahali, kila wakati na kila mahali na kwa wakati mmoja. Hatuwezi sema saa hii anatawala hapa ulipo na wakati mwingine atakuwa anatawala mahali pengine. Kwa wakati mmoja yeye anakuwa mtawala kila mahali na pia anaona kila jambo, lakini sisi hatuwezi. Hivyo ni kusema ya kwamba huyu Mungu ambaye ningependa tuongee juu yake ni Mungu ambaye ni Mungu mkuu sana. Kwa hivyo ndio sababu nimeuliza hili swali. Je, unayajua mawazo ya huyu Mungu juu yako? Na tunaona ya kwamba hivi leo Sisi kama wanadamu ambao tunaishi ulimwenguni, tunaweza kuwa tunapitia mambo ambayo yanasumbua mioyo yetu. Tunaweza kuwa tunapitia mambo ambayo yanatia uoga. Tunaweza kuwa tunapitia mambo ambayo yamekatisha tamaa. Na tunaona ya kwamba unaweza kuwa pia unapitia jambo ambalo linakutia furaha nyingi sana. Na unaweza kuwa unapitia jambo ambalo linakupa tumaini kubwa sana ya kufurahia maisha hapa ulimwenguni. Na ndivyo tunaona ya kwamba ili swali ambalo nimeliuliza ni letu sisi sote, kwa wale ambao tunapitia mambo ambayo yanatusumbua, kwa wale ambao tunapitia mambo ambayo tunayofurahia. Je, wewe leo hii unayajua mawazo ya Mungu juu yako? Na jibu ni la, mimi sijui, na ninaamini hata wewe unjui. Kwa maana tumesema huyu Mungu ni Mungu ambaye hatuwezi tukamwelewa, na maisha ambayo tunayaishi hatuwezi tukayajua tukaelewa Mungu kama vile tunavyowaza. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Biblia mahali tumesoma mstari wa 8 hadi ule wa 10 unataka kutuambia sisi kama viumbe ambao tumeumbwa na Mungu ni vizuri sana kujiachilia kwa Mungu kwa kila hali na katika kila jambo. Total relying, yani unajiachilia tu kwa Mungu kabisa kabisa, unakuwa hakuna jambo ambalo umebakisha. Kwa maana Biblia inasema yeye anayajua, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Njia za Mungu sio njia zetu, mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Hivi ni kusema ya kwamba kuna haja ya kujiachilia kwa huyu Mungu ili aweze kuchukua ushukani katika maisha yangu, katika maisha yako, katika mambo ambayo ninayapitia, katika mambo ambayo ninayaona, hata mengine tunayasikia. Na jambo la pili, Biblia inataka kutuambia huo mstari wa 11 hadi 13 ya kwamba sisi ni vizuri sana tujue kujiachilia kwa Mungu na ile neno lake lipate kujidhihirisha kwetu. Yeye mwenyewe ajidhihirishe kwetu kupitia ile neno ambalo amelituma kwetu. Maana kama Mungu atatuma neno la wokovu kwako, uokolewe katika jambo ambalo linakusumbua, ni kweli Mungu atafanya hivyo. Akiachilia neno ambalo linakukuinua mahali ulipo, Mungu atafanya hivyo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Biblia inatuhimiza ya kwamba sisi ni vizuri tujue ya kwamba tuna Mungu mkuu ambaye anayajua mawazo ambayo anatuwazia. Sio kama vile tunaweza njiwasia, unaweza njiwasia asubuhi ya leo ama siku ya leo uone ya kwamba mimi nimeisha, na mawazo yako ya kutume ya kwamba haitawahi tena kuwa vile ilikuwa. Mawazo yako yanaweza kukuambia ya kwamba utawahi rejelea hali yako ya kawaida kama we ni mgonjwa. Mawazo yako yanaweza kukuambia ya kwamba mimi sasa nimeisha, kwa maana kuna jambo unalipitia kazini mwako ambayo unafanya. Wengine unaweza kuwa umefutwa kazi, lakini ni vizuri ya kwamba ukae katika kusikiliza, kujiachilia ile neno la Mungu ambalo analitamka kwako likaweze kutimia. Na neno la Mungu kwetu kila wakati ni la kutupatia wokovu, ni la kutuokoa, kutuokoa katika hali fulani, kutuokoa katika jambo fulani, kututoa katika mtego ambao ni mtego shetani anaweza kuwa ametuwekea ili tusiweze kuendelea katika maisha ya kiroho. Mtazamaji wangu, wacha Mungu akutie nguvu ya kipekee ili uweze kujiachilia kwake, ili uweze kujiachilia katika lile neno lake ambalo anaenda kulitamka kwako. Na Mungu wa neema atamke neno ni kwa ajili yako, atamke neno ni kwa ajili yangu, ili tunapoendelea kuishi tukazidi kuona nguvu zake zikitenda kazi ndani yetu. Mungu akubariki, Mungu alibariki neno lake, na Mungu aachilie neno lake ambalo litatupatia tumaini, litatupatia nguvu ya kuendelea katika maisha yetu ya kila siku. Wacha tuombe, mtazamaji wangu. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ukinena ni lazima neno lako litimize lile ambalo umekusudia. Tunajiachilia mikononi mwako ili Mungu usindi kutenda mema nasi, usindi kutubariki, usindi kutuinua katika hali zetu.
Tupe nguvu za kujiachilia kwako, kwa maana tukijiachilia kwako na hata katika neno lako, tutazidi kuishi ulimwenguni tukiwa washindi. Tusaidie na Mungu, neema yako itutoshe. Andamana nasi na siku yote Mungu, tubariki kwa njia zako za kipekee. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Je, unayejua mawazo ya Mwenyezi Mungu juu yako? Jibu ni kwamba mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutuambia kwamba hatujui, lakini Mwenyezi Mungu yuwajua, na kesho yako Mwenyezi Mungu yuwaijua vema, na mawazo yake na makusudi yake kwako, maana alikujua hata before uzaliwe katika ulimwengu, yote anakujua. Anajua maisha yako hata ya kesho, na wewe hauyajui. Kila kitu anakijua kwa sababu yako ama kwa maisha yako, anajua kila kitu na anakuelewa. Hivyo basi, katika ulimwengu yote ambayo unaweza kuwa unayapitia, yawe magumu, ziwe ni changamoto hata za aina gani, Mwenyezi Mungu anakufikiria, mawazo yake yako kwako. Wakati wa furaha, wakati wa magumu yeyote yale, Mwenyezi Mungu anatuelewa, Mwenyezi Mungu anatujua na anatuwazia mema na kusudi lake lile ambalo yani yuko nalo ni kwa sababu ya maisha yako. Hata shetani akutafute namna gani, hilo kusudi kuna wakati litaweza na kutimia, maana mawazo yake yako kwako na anakufikiria. Na mimi huamini kwamba ananifikiria mema. Mawazo yake kwako unaweza kuwa uyajui, lakini Mwenyezi Mungu yuakufikiria mema kila wakati. Tujiachilie kwake. Hata kama mambo ni magumu, usiamini yeyote yule. Usione kwamba, yani usiwe na tashwishi uone kwamba ni kama amekuacha, ni kama amekuachilia. Hapana. Bado yuakupenda, bado anakuwazia mema, bado ako na makusudi mema juu ya maisha yako, maana anakujali kama mtoto wake. Alikujua kama wewe hata wazazi wako hawakujui, akakuumba. Na kama yeye alikuumba, mbona haweze kukusahau? Hapana, hawezi. Yuakufikiria mema na ataweza na kukutendea katika maisha yako. Pastor, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya huo ujumbe ambao umeweza na kutubariki nao kwa asubuhi ya leo. Mungu na akubariki, endelea na kukuongezea mengi. Na kwako mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na uwe na wakati mwema, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.